Kama wizara ambayo tuna dhamana ya kusimamia masuala ya utamaduni, sanaa na michezo, tunawapongeza sana, tunawashukuru sana na tunawaahidi kwamba tutaendelea kuwaunga mkono ili Mtoko wa Pasaka uweze kukua zaidi na kuenea nchi nzima. Tunaunga mkono Mheshimiwa Waziri Mkuu jambo hili kwa sababu Mtoko wa Pasaka ni jambo la heri. Kwanza unaeneza Injili kupitia mziki. Na Injili ukiisoma, kitabu kitakatifu ukikisoma, kimejaa busara, kimejaa upendo, kimejaa furaha, kimejaa amani, kimejaa fursa nyingi ambazo zinamfanya mwanadamu aweze kuendelea vizuri. Sisi kama serikali ni wajibu wetu kuendeleza vitu kama hivyo. Lakini pili, kwetu sisi hii ni fursa. Ni fursa kwa wale wenye vipaji. Leo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kwaya tumeona watoto wadogo wanaonyesha vipaji vyao. Ni fursa kwa wale watoto kuendelea kukua katika imani, lakini kuendelea kukua katika usanii. Na kesho ndio watakuwa kina Christina Shusho wa kesho.
Ukitazama kwa ukumbi huu ulivyo na bashasha na kufurika, unauona upendo ndani ya ukumbi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni ya Wasafi Media ikishirikiana na dada yetu Christina Shusho, dada yetu Rose Muhando, tuliandaa tamasha hili la Mtoko wa Pasaka kwanza mwaka jana, mwaka 2023, na baada ya mafanikio na mwitikio mkubwa wa Wakristo kutokana na sasa na baada ya mafanikio na mwitikio mkubwa wa Wakristo, tukaona sasa iwe ni rasmi kila sikukuu ya Pasaka tunapomaliza ama wanapomaliza kusali kanisani, tuandalie hafla maalum ya kwenda kuendeleza sherehe hizi muhimu. Wasafi Media kama chombo cha habari, siku zote tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaunganisha waumini wa dini zote, Wakristo na Waislamu, kupitia maudhui yanayofundisha kuhusu imani na maadili mema.
Watendaji wa serikali, endeleeni kuwapa ushirikiano makampuni, wamiliki, wasanii, iwe wa Injili au wasanii wengine, katika kutengeneza kazi zao na kutoa elimu kuhusu umuhimu wa kuwa na hati miliki ya kazi zao ili waweze kunufaika na kazi zao. Mbili, Wizara ya Utamaduni, waziri uko hapa, wekeni mpango maalum wa kuhakikisha kwamba wasanii wote nchini wanasajili kazi zao na muendelee kutoa elimu kuhusu umuhimu wa kusajili hizo kazi, na kweli muwalinde ili matokeo ya kazi zao waweze kuyaona. Wasanii tena, tumieni fursa uwepo wa wizara yetu. Hii ndio wizara iliyoundwa kwa ajili yenu, na ndio kwa sababu leo waziri na wakurugenzi wote wako hapa. Mkiwa mnaendelea kuburudika, mna uwezo wa kuja kuuliza chochote ili na nyie mwanze kujua kuanzia sasa wapi uingie ili uendeleze kiwango chako. Tumieni vyema wizara hii, iko kwa ajili yenu, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza kwa ajili yenu wasanii nchini, wawe wasanii wa Injili au wasanii wa muziki mingine. Tumieni fursa hiyo sasa kuleta maboresho, kuimarisha mfuko wa utamaduni na sanaa kwa lengo la kuwawezesha wasanii wote wa nyimbo za Injili na wasanii wengine kuweza kuendeleza kazi zao kwa kuwapa mikopo sambamba na elimu ya ujasiriamali, ambapo mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 2.39 imetolewa kwenye miradi 113 ya utamaduni na sanaa na kuwafikia zaidi ya wasanii 250,000, 230,685 kote nchini. Baadhi ya makundi yaliyonufaika na mikopo hiyo ni pamoja na haya yaliyoweza pamoja na haya ambayo yapo. Iko mikopo ya wasanii mbalimbali kwa ajili ya kununua vifaa vya kisasa vya studio zao Ili kuwawezesha kurekodi kazi zao na kuziingiza sokoni. Na kama yuko msanii alikuwa hajajua eneo hili, basi wewe msanii sikiliza ili pia uweze kupata nafasi hii. Serikali yenu imewezesha wasanii kuzalisha tamthilia 13, ambapo tamthilia 4 zinarushwa katika vituo vya habari vya Azam na DSTV, na tamthilia 2 zimezinduliwa, tamthilia 7 zinakamilisha kazi zao ili waweze kuzirusha kwenye vyombo vyetu vya habari. Yote ya dini na Watanzania kwa ujumla, tumieni msimu huu wa sikukuu kuongeza upendo, kudumisha amani na kuhimiza mienendo mizuri kimaadili kwa kuzingatia mila yetu, utamaduni wetu wa Kitanzania, sambamba na kuyakana matendo maovu ikiwemo ya mauaji, wizi, visasi, wivu, ubakaji, unyanyasaji wa kijinsia na ubadhirifu. Madhehebu ya dini, endeleeni kushirikiana na serikali yenu katika kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na mwenendo mzuri. Viongozi wa dini mna sauti yenye nguvu kwa jamii. Viongozi wa dini mnaaminika na jamii. Tumieni uaminifu huo, usikivu huo, kutoa maonyo ambayo yatasaidia taifa hili kusonga mbele. Na la mwisho, viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kumwombea rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili aendelee kuliongoza taifa letu kwa mafanikio zaidi.